Tabora wakati wa utawala wa Ujerumani katika koloni la Tanganyika iliitwa Unyanyembe. Hapa ndipo Wajerumani walipendekeza yawe makao makuu ya koloni la Tanganyika.
Tembe hili lilijengwa mwaka 1857 kama unavyoliona. Lilijengwa na Waarabu kwa ajili ya biashara ya utumwa. Historia ya Ujerumani katika nchi ya Tanzania inasimuliwa kuanzia hapa. Wajerumani mara baada ya kufika hapa wakaifanya hii kuwa ndio ofisi yao ya kwanza kabisa ya utawala wa Ujerumani katika ngome ya Unyanyembe. Kumbuka Ujerumani inatajwa kwamba ilipendekeza Tabora kuwa ndio makao yake makuu kabisa wakati wa utawala wa Ujerumani. Historia ya Ujerumani katika mkoa wa Tabora na Tanzania inasimuliwa hapa.
Ujerumani ilitazama Unyanyembe kimkakati na kuwekeza miundombinu ya barabara, ofisi za mtawala wa Ujerumani, na ikaifanya Tabora zamani Unyanyembe kuwa ndio kiungo kikuu cha reli ya kati inayotoka Dar es Salaam mpaka Mwanza na Kigoma. Lakini pia kwa kutumia utawala wa moja kwa moja bila kuwatumia machifu wa Unyanyembe, wakati huo akina Isike na Mirambo ilijenga majengo mengi yaliyolenga kuifanya Tabora ifanane na makao makuu yake.
Sasa baada ya Mjerumani kuingia Tabora, alipapenda Tabora kwa sababu ndio ilikuwa eneo ambalo ni kati ya, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni unazungumzia Rwanda, Burundi, yeye kutoka koloni yake. Umeona, ndivyo aliamua sasa kujenga boma. Na maboma hapa alijenga kwa sababu alikuwa anafanya maandalizi ya kuwa mji mkuu wa Tanganyika miaka ile. Yako maboma makubwa mawili, moja liko hapa Tabora mjini na lingine jenga Kasulu. Ukiona ile picha ya boma la Kasulu na picha ya boma la hapa, yote yako sawa. Hayo yalikuwa maandalizi ya Mjerumani kuifanya Tabora kuwa makao makuu ya nchi, I mean Tanganyika.
Wakati Ujerumani inaingia Tanganyika na kuifanya Tabora kimkakati kuwa makao makuu yake katika koloni la Tanganyika, Tabora zamani Unyanyembe ilikuwa ndiyo njia kuu ya watumwa kutoka maeneo mbalimbali ya magharibi mwa Tanganyika kuelekea Bagamoyo na Zanzibar, yalipo masoko makubwa ya watumwa.
Mwarabu alipopata habari kwamba Livingstone amekufa, akarudi hapa akaendelea na shughuli zake za utumwa. Utumwa ulipopigwa marufuku duniani kote, Mwarabu akawauzia Wajerumani jengo hili kwa thamani ya rupia 150. Wajerumani waliponunua jengo hili wakafungua ofisi zao za utawala kwa muda. Baadaye Wajerumani hao wakajenga ofisi zao za kudumu kule karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa hivi wapo jeshi la wananchi wa Tanzania. Ofisi zao wakahamishia kule, hapa wakafungua kumbukumbu ya mzungu mwenzao Livingstone.
Hii ndiyo Tabora, ngome ya Mtemi Isike na Mirambo, ambayo ina alama kubwa zinazosimulia historia ya Ujerumani nchini Tanzania, hususan wakati ikiitwa Tanganyika.